Karibuni sana Yahya Electronics. Katika vitu ambavyo Yahya Electronics tunapenda kuwapa wateja wetu ni vitu ambavyo vina technology nzuri. Hata kama brandi nyingi ambazo ni geni, mara nyingi huwa tunaangalia ni technology gani imetumika kwenye kutengeneza hicho kitu, hicho kifaa, then kama ni technology ambayo ina advantage kwa mteja na inaweza ikamsaidia mteja katika matumizi yake, mara nyingi huwa tuna recommend sana kwa wateja wetu. Sisi tumeipenda sana, tunataka sana kuipenda AC ya Haier kwa sababu ya technology iliyotumika kwenye matengenezo ya hii AC ambayo inakuwa inaifanya iwe tofauti na AC nyingine zilizopo sokoni. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni kikubwa ambacho Haier wameweza kutengeneza ambacho ni advantage kwa mtumiaji ni AC kuwa na inverter, lakini inverter ambayo inatumia DC. DC kama tunavyojua mfumo wa umeme uko aina mbili, ambao kuna direct current ambayo ni DC yenyewe na alternating current ambayo ni umeme ambao una flow kama huu wa TANESCO huu wa kawaida ambao una flow ambao una mtindo wa kuongezeka na kupungua. Sasa ile AC current waga ina mtindo mmoja kwa sababu haiko constant mara nyingi, yani haiko direct, umeona? Sasa mara nyingi umeme wake hapo unapanda na kupungua. Sasa hii inaweza ikawa ikapunguza performance ya kifaa chenyewe cha umeme. Kama ni AC, umeme unapopanda na kushuka, inafanya AC saa nyingine inakuwa haifanyi kazi katika capacity inayotakiwa, au inaweza ikafanya hata ikaunguza baadhi ya vifaa vilivyomo ndani. Sasa watu wengi wakawa nani, kampuni nyingi zikaja zikawa zinaweka inverter ndani, lakini inverter ambayo bado inatumia tu ile ile mfumo wa AC. Ila Haier wenyewe wamekuja wanakuwekea mfumo wa DC. DC ni umeme ambao unatoka kwenye vifaa kama betri, yani umeme wa betri. Kwa hiyo kitu kinachofanyika kwenye inverter ndani iliyowekwa DC inverter, inauconvert ule umeme kutoka kwenye AC kwenda kwenye DC. Kwa hiyo unakuwa ni umeme ambao uko constant na vile vile ni umeme ambao mdogo unaenda kwenda kuoperate ile compressor. Sasa hii maana yake ni kwamba compressor katika wakati wote ilikuwa inafanya kazi katika ujazo ambao inatakiwa kufanya. Na moja ya kazi ambayo ya inverter inachokifanya chenyewe ni kwamba ni control compressor. Compressor inachokifanyiwa ni kwamba inapotakiwa labda umewasha AC ndani ya chumba kwamba ifanye katika 100%, ikishajaza ile baridi, ina maana itakuwa nene inapunguza ile flow ya umeme unaenda kwenye compressor. Mwisho wa siku inaweza kuwa inafanya labda flow ya umeme inaenda kwenye compressor ni asilimia 20 tu badala ya asilimia 100. Kwa hiyo inapunguza ufanyaji wa kazi wa compressor, lakini baridi linabaki vile vile, na ina maana ikishapunguza zile asilimia, wewe kwako unapata advantage ya nini? Umeme ukishapungua pale kwenda kwenye compressor kwenye ufuaji wa nani wa baridi, ina maana hata ulaji wa umeme wa nyumbani kwako utapungua. Na vile vile kumbuka compressor ile inayotumia inatumia umeme kama wa betri kufanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unakuta wamekuandikia kwamba ina save 70% ya umeme wa nyumbani kwako. Inamaanisha kwamba itafanya kazi katika 100% iliyopo mara ya kwanza, baadaye itapunguza mpaka itafika kwenye 30% ndio itakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo 70% yote itakuwa umesave nini? Umeme. Kitu kingine ambacho tumependa sana kutoka kwenye Haier nani hii ni kwamba wamekwambia ni generation mode ambayo 1 HP inaweza ikafanya kazi kwenye generator ndogo ambayo ya 0.1 kV. Umeona ni AC ambazo unaweza ukatumia hata generator ikafanya kazi. Vile vile ina uwezo wa kufanya kazi kwenye low voltage up to 140. Hailazimishi kwamba kuna watu wengine labda hapa mjini Dar es Salaam unakuta mtu hata umeme ukishuka ukaenda labda kwenye 190, 200 AC haiwaki, lakini hii ina uwezo wa kufanya kazi mpaka kwenye umeme wa 140. Kwa hiyo inamaanisha kwenye sehemu nyingi za Dar es Salaam ambazo watu wanahangaika kufunga AC, mara nyingi umeme unakatika katika au umeme unashuka AC hazifanyi kazi, hii unaweza ukafunga na wala usipate hiyo shida yoyote kabisa. Umeona? Na kitu kingine ambacho imekuwa kwamba ina turbo na ina fast cooling. Kitu kingine ambacho ni kizuri kabisa, kuna kitu kinaitwa self maintenance kipo kwenye hii nani, kwenye AC za Haier. Ni kwamba mara nyingi service ambayo ni self service, mara nyingi service watu wameshauriwa wafanye baada ya miezi 3 mpaka miezi 4, ambao anakuja fundi anaifungua AC. Lakini Haier kwenye remote yake pale, umeona, tukitoka kwenye hii remote kuna mode ambayo kuna button ambayo inakuonyesha kwamba ukitaka kufanya self service kwa ajili ya mashine yenyewe inajifanyia yenyewe. Ina maana itajaza maji ndani, itajisafisha, itafanya kitu. Hii unaweza kuwa unafanya kila baada ya mwezi. Matokeo yake badala ya kufanya service kila baada ya miezi 3, wewe unaweza kaenda mpaka miezi 6 kwa sababu AC yenyewe ina kimoda ambayo inaitwa self service. Kwa hata vile vile itakupunguza ile frequency ya kuwa unaita fundi wa service kulipa shilingi 40,000 kila baada ya miezi 3, matokeo yake utalipa 40,000 baada ya miezi 6. Umeona, kwa ajili ya service. Kwa hiyo ni AC ambazo zinadumu warranty miaka 5 na ni AC nzuri, teknolojia iliyotumika ni nzuri, ulaji wa umeme ni mzuri, na tuna recommend kwa wateja sasa hivi bana, kama unataka AC nzuri yenye budget nzuri, Na matumizi mazuri, itakupunguzia matumizi ya umeme, na vile vile hutakaa kwako uhangaike kwamba leo umeme umeshuka au umeme hauko sawa sawa, AC haifanyi kazi wala haipozi vizuri, sio kwa sababu ya umeme unashuka. No, huwezi fanya hivyo. Kuna mtu mwingine anakuambia AC haipozi vizuri, kumbe umeme unashuka. Hii ni AC pekee ambayo inaweza ikashuka mpaka umeme wa 140 na ikafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wale wote wenye matatizo ya AC majumbani kwao yafanye kazi, unahofia kwamba utafunga generator ya ukubwa gani ili AC ziweze kufanya kazi, karibu Yahya Electronics uweze kujipatia AC za Haier ambazo ni za kisasa kabisa, teknolojia iliyotumika nzuri kabisa, brandi kubwa kabisa duniani. Utazipata hapa na warranty ya uhakika. Service center pia ipo ya uhakika. Karibuni sana Yahya Electronics ujipatie ACs.